Kikubwa ni kwamba mechi hii tulijiandaa nayo. Kwa hiyo kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi huu ambao ulikuwa ni muhimu sana kwetu. Uzuri ni kwamba katika benchi letu la ufundi tukiongozwa na mwalimu wetu Robertinho, hii mechi tulijiandaa nayo vizuri sana. Kuna watu watashangaa leo kwa nini Ali amekuwa golini. Labda nitoe tu siri ni kwamba Ali tulianza kumwandaa kucheza mechi hii toka tulianza kucheza mechi na Ihefu. Kwa hiyo na performance yake anapocheza mechi na Ihefu ndio tumempelekea kumpa mechi hii. Lakini kubwa ni kwamba yale maandalizi ambayo tulikuwa tumejiandaa, tulikuwa tunajua tunacheza na timu ambayo inatetea ubingwa wake, na sisi hatuwezi kubali watu wapite kwenye migongo yetu. Kwa hiyo kubwa ni kwamba baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru wachezaji wangu, niwashukuru wachezaji wetu, tushukuru uongozi, tuwashukuru wapenzi ambao siku zote nasema ndio wachezaji wetu wa 12 ambao wamefikia mpaka leo wameplay part yao kubwa sana ya kushirikiana na wenzao, na huu ushindi ni wa wetu sote. Washindi wa Simba, ushindi wa wapenzi wa mpira, washindi wa mashabiki wa mpira na wanachama kwa ujumla wake, kwamba hii kiu waliokuwa nayo kupata ushindi dhidi ya mtani wao ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo yote kwa yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nirudie kuwashukuru wapenzi wetu kwa jinsi ambavyo wamejitolea kuja kushangilia timu pamoja na mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini wengi wamejitokeza kuja kutusupport sisi. Yote kwa yote, tujipange na majukumu ambayo yako mbele yetu.